Zaidi ya Watanzania milioni 1.6 wanaishi na virusi vya ukimwi. Ukimwi umesababisha watoto milioni 1.3 kubaki yatima. Kwa miaka 14, Kilimanjaro Challenge imesaidia kubadilisha maisha ya watu na kuwapa matumaini, wakiwemo watoto wa kituo cha Moyo wa Huruma ambao wazazi wao wamefariki na ugonjwa wa ukimwi. Kituo hiki kwa sasa kina watoto 100.
Ambao wataendelea kujaza huu mfuko, maana pamoja na kwamba Geita ndio contributors wakuu au ndio sponsors wakuu katika huu mfuko wa Kili Challenge, lakini pia huwa tunawahitaji na wenzetu ambao ni serikali pamoja na mashirika mengine, ili tuungane pamoja tuweke nguvu zaidi.
Januari mwaka huu jengo la VCT lilizinduliwa na kusaidia watu zaidi ya 4,000 kupata huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi na ushauri nasaha, pamoja na kukarabati sehemu ya hospitali ya upasuaji. Mgodi wa GGM umeendesha mnada wa vitu mbalimbali uliohudhuriwa na makampuni kwa lengo la kutunisha mfuko wa Kili Challenge dhidi ya mapambano na ugonjwa wa ukimwi.
Tumekuwa tukichangia mapambano haya kila mwaka, kwa hiyo tunajivunia kuwa uwepo wa washiriki wa mapambano haya dhidi ya vita ya ukimwi.
Jamii ya Watanzania ni kubwa, ni wengi ambao wana matatizo mengi, lakini sisi kama makampuni tunahitaji kuunganisha nguvu kwa pamoja ili basi tuweze kuwasaidia hawa watu kwa namna tofauti.
Mpaka sasa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 4 zimesaidia kuchangia katika taasisi mbalimbali ikiwemo TACAIDS, Benjamin Mkapa HIV and AIDS, Moyo wa Huruma Orphanage na Geita Hospital.
If you look back into history and things that Tanzania
Ukiangalia hata historia utaona ugonjwa wa ukimwi bado tatizo, na si Tanzania pekee, na tumeamua kuungana na serikali, lakini pia makampuni yarejeshe kile yanachokipata kwa jamii kusaidia kwa pamoja mapambano dhidi ya ukimwi.
Actually assist all of those charities that are working in the fight against the disease.
Tafiti zinaonyesha kupungua kwa maambukizi kutoka asilimia 7.0 kwa utafiti wa mwaka 2003-2004, asilimia 5.7 mwaka 2007-2008 na asilimia 5.3 kwa utafiti wa viashiria vya ukimwi na malaria kwa mwaka 2011-12.